Siku tukufu kwa kina mama, na si kina mama Kwale ama Msambweni peke yake, lakini kina mama ulimwengu mzima. Siku hii inaadhimishwa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3, lakini sisi kwa sababu mama yenu yuko chap chap na anapenda kutangulia masuala kama haya ya kijamii, akisaidiwa na ndugu zetu kutoka afisi tofauti tofauti wakiwa hapa, akipigwa jeki na mradi wa Fazil Chinoi Fellowship na SambaSports Youth Agenda na vile vile SAD. Tumeona shughuli hii sisi kama kina mama tuifaidi mapema leo ikiwa tarehe 4, siku 4 kabla. Kina mama, umoja wetu ndio nguvu yetu. Kina mama, tuweke tofauti zetu kando, tusonge pamoja katika masuala ya maendeleo. Kina mama wanazungumza mengi, lakini tuwe kina mama kuzungumza yale ambayo yanajenga, ili mwakani ukifika tuwe tunasherehekea zaidi kuliko sasa vile ambavyo tunasherehekea, si ndio? Sisi tuna jambo letu kama Tuwajali Wajane Kwale, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaregesha hadhi ya mjane Kwale.
Kuwa mjane si ugonjwa, na mjane wa leo si kama mjane wa jana, si ni kweli? Mjane wa leo akipewa uhamasisho, mjane wa leo ikiwa ataweza kuwezeshwa, anashinda hata yule aliye na mume wake, si ni kweli?
Ujane hauna chapa na huwa unajikuta, na hakuna mtu huwa anapanga. Ama ulipanga? Kuna mtu alipanga hapa, mume wangu atakufa leo jioni kuanzia saa 12 nitakuwa mjane. Na yule ambaye ni wa kiume hapa alipanga mke wake kufa? Mimi huwa naambia wajane, jipatie heshima, shikana na Women Enterprise Fund wakupatie pesa. Unajua pesa ya mtu ina heshima, unajua pesa ina freedom. Haijalishi hapa Msambweni mnapewa majina gani, lakini wamama wajane mnaweza jitafutia jina. Na hata we mama ambaye uko hapa na wewe sio mjane, wacha kungoja unaletewa pesa. Pesa ya kuletewa wewe inapimwa kama dawa.
Tumetembea na wengi wenyu, vikundi mingi, tumesimama na wamama, tumewafungulia account, pia tumewafungulia account za biashara. Kuna opportunities mingi naweza wa encourage kuje mtake advantage. For example, tuna sponsor wanafunzi. Najua kama wamama mnajali sana watoto wenyu na future ya watoto wenyu, so tuna sponsor pia wanafunzi.
Hizi idara za serikali sisi tuko hapa sababu yenu. Kila mmoja alijitambulisha hapa, na ukisikia jina unaona tu huyu si mzaliwa wa hapa. Tumetoka mbali. Hapa hatuna mashamba ya kulima yenye nitasema leo sijaingia ofisi juu nimekuja kulima shamba. Sina ng'ombe. Kazi nimekuja ni kukuhudumia wewe Msambweni. Kwa hivyo hizo ofisi ni zenu. Haya mmeelezwa hapa za idara mbalimbali za serikali, mmepewa tu kwa vidokezo. Kwa hivyo kama kuna mengi unataka kufahamishwa, kuna mengi unataka kujua, hisi uhuru ukuje pale uulize, uelimishwe, ndio tuweze kutembea kwa pamoja.
Wamama msilale,
Aliweza kuona ya kwamba ako na ndoto ya kuweza kuhamasisha wajane waweze kusimama imara, waweze kujua haki zao, waweze kujua jinsi ya kufuatilia hata yale mali ambayo yameachwa na wale walioenda, ili watoto wao waweze kufaidika. Na kwa sababu hiyo tumetoka mbali, tumetembea mpaka hapa, na tunaona ya kwamba tutatembea zaidi na tuende zaidi kule nje. Watu watatoka kule nje wakija wakitutazama, si ni kweli?
Sisi mawakili wetu wako, tuna mawakili zaidi ya 50. Wao kazi yao ni pro bono lawyers, wanasaidia jamii katika masuala tofauti. Kwa hivyo kama uko na kesi ama unahitaji kuwakilishwa kotini, unataka huduma za kisheria, unataka mafunzo ya kisheria, mawakili wako na watakusaidia wewe, sana sana kina mama, sawa, kukuwakilisha kule kotini bila kutoa hata senti.
Sawa sawa. Kwa hivyo tusiwe wanyonge tukasema pengine nimedhulumiwa, nataka kwenda kotini lakini pesa sina. Wewe ukija kwangu nitakusaidia na nitakuonyesha jinsi vile ambavyo nitakuconnect na mawakili wetu waweze kukusaidia.
Kwa hivyo kina mama, kila jambo lawezekana. Mimi sasa mkiniona hivi na mbona labda na mume ndivyo yuya. Sina mume mwenzenu, mimi nijiamini. Nafanya mambo yangu kivyangu vyangu na najipa moyo. Kama vile dada alivyosema, ukijiweka usijiweke mnyonge mnyonge, usivae viatu ambavyo havina kamba. Ile riziki ambayo unaipata, nunua viatu vyako, nunua nguo yako, uvae, ujiweke kama kawaida ya mwanadamu.
Sasa nilikuwa na hawa jana, sasa tulianza safari jana. Diana, unaposikia wakishauti sana na kusherekea ni vile tuliongea jana. Kuna mambo tuliongea ya undani undani, sasa wanayakumbuka, wanasikia raha ndani ya moyo, ndani ya moyo, na bado tunaendelea.
Mke amepewa cheo, manake anawezana. Mwanamke wa kileo si kama yule wa jana. Wa kufungua uzio nyumbani angoje bwana. Leo siku ya kina mama wajane tushangilie.